Asifiwe sana. Leo ni siku nyingine tena, tupo kwenye kipindi kizuri cha usiku wa badiliko. Kama kawaida, share link, mkaribishe jirani yako, chukua notebook na daftari lako uweze kuanza kuandika sasa na kujifunza. Mungu akubariki. Karibu sana baba, karibu.
Asante.
Yes.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa tena siku nyingine.
Ndio. Yeah.
Tunamwona Mungu akizidi kutuinua na kutupeleka kwenye viwango vingine.
Ndio.
Muda mwingine amini tu Mungu anakupeleka.
Yes.
Imani.
Yes.
Usitegemee wanadamu kuna siku ata appreciate kitu ambacho kiko ndani yako. Never.
Ndio.
Wanadamu labda awe mtu ana upendo kweli kweli.
Ndio.
Lakini siku zote wanadamu hata kama unafanya kitu kizuri namna gani na wanakiona, wachache watakuambia kutoka ndani kwamba say you are doing a great job.
Yeah.
The rest watakuwa wanakukandia na watakuwa wanatamani anguko lako.
Yes.
Na afu hii kwa nini iko kwa kila nizania mara kwanza kama kanisani haipo. Lakini sehemu ambapo kuna unafiki pia mkubwa ni huku kwetu. Nadhani ni kwa sababu ya nature ya vitu vya kiroho. Adui anapata nafasi ya kupenyeza vitu vyake.
Ndio.
Ujue sio wa kwanza kukataliwa na wapendwa wenzako.
Ndio.
Yesu mwenyewe alikataliwa na mama yake na ndugu zake. Alafu kuna muda naye mwenyewe akawakataa. Kwa hiyo kukataana ni issue ya kiroho. Kuna muda kulikuwa kuna sherehe Yerusalemu, ndugu zake wakamwambia, sasa wewe kama kweli unafanya hivi vyote si uende? Akaambia wakati wenu nyinyi upo, lakini wakati wangu mimi bado. Wakati wangu ukifika mtaona tu. Ninakiamini kitu ambacho kiko ndani yangu. Muda mwingine usitake approval ya wanadamu. Muda mwingine wewe amini kile ambacho kitu Mungu amekupa, hata kama kijatokea, kiamini. Unajua ni swala la muda.
Yes.
Kuna siku nilikuwa naongea na mtu, kuna tofauti ya neema na kibali.
Ndio.
Sio unanielewa?
Ndio.
Neema inakaa kwenye kusudi ambalo liko ndani yako.
Ndio.
Lakini kibali kinakujaga kwenye majira sahihi. Sio unanielewa?
Ndio.
Na Esther akapata kibali mbele ya mfalme.
Yes.
Lakini neema ilikuwa inatembea na Esther.
Ndio.
Lakini kibali kwa bado hakijaja, si ndio?
Ndio.
Means kuna muda, yani kibali kinaendaga na muda.
Okay.
Ukisikia sasa huyu jamaa imepasuka, labda kama ni huduma sema, I say jamaa anakimbia. Sio kwa sababu anafanya vitu vya tofauti. Ni vile vile alivyokuwa anafanya siku zote.
Ndio.
Lakini alikuwa na neema, na ndio maana alikuwa na uwezo wa kufanya, ikianguka bado yupo, neema inamsaidia kusimama.
Ndio. Ndio.
Ni kama Yesu, ile nyota ndo grace. Nyota ilimfuata Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ana neema kuanzia amezaliwa, neema alikuwa nayo.
Yeah.
Kwa sababu ya kusudi ya kuja kuokoa duniani, alikuwa na neema anatembea naye.
Ndio. Yes.
Lakini muda wake, kibali chake kilipofunguka, kilifunguka akiwa na miaka 30. Kilipofunguka miaka mitatu tu alimaliza kazi yote.
Kwa kibali kimeshikamana na muda.
Yes, majira.
Yes.
Ambayo sasa majira sio wewe unayeamua, ni Mungu ndiye anayeamua. Majira ya Mungu yakifika na upo kwenye kusudi lake na neema yake, kwa sababu neema inafuata kusudi.
Yes. Sawa.
Sio kama unanielewa?
Ndio.
Neema ni kustahilishwa sehemu ambapo haustahilishwi.
Ndio.
Maana kama wewe ni mchezaji mpira, kuna neema ya mchezaji mpira. Maana wewe utakuwa unakuwa wa tofauti kuliko watu wengine. Na unawezekana ukawa una grace ambayo inatembea na wewe, ndio maana watu wanakuona wa tofauti, lakini hausogei.
Ndio. Ndio.
Sio kama unanielewa?
Ndio.
Haufiki mbali.
Ndio.
Ni kwa sababu muda wako bado haujafika.
Ndio.
Ila neema unayo na kusudi unalo.
Ndio.
Ila favor bado inasubiri.
Ndio.
Inasubiri nini? Inasubiri majira yako yafike. Ndio unashangaa huyu mtu, kuna mwaka tu anachomoka. Wewe ndio unaona anachomoka. Kwenye ulimwengu wa roho majira yake yalikuwa ndo wakati huo, kwamba huu ndo wakati wako sasa wa kufanya nini? Wa kuchomoka.
Yes.
Sasa mwingine majira anamkutia yupo katika kile kile anachokifanya. Kwa muda mwingine anasema, ni juhudi tu. Mbona miaka yote ulikuwa una juhudi na kutoka. Sasa hivi kibali kimefanya nini? Kimeachia. Ndio maana anasema nimekufungulia mlango wa kufaa sana, ingawa una nguvu kidogo.
Sana. Kidogo.
Na pia wako wengi wafanya nini?
Wakupingao.
Wakupingao. Kwa kuna muda hakufunguliwa.
Ingawa na nguvu hizo hizo kidogo, lakini kuna muda huo mlango haujafanya nini?
Mm. Ndio. Haujafunguliwa.
Haujafunguliwa. Sasa mlango ukifunguliwa tunasema kwamba kibali kimefunguka ise. Kibali, favor, ai favor, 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 favor kila sehemu.
Mm. Mm.
So endelea kufanya mpendwa, kile kile ambacho unakifanya, endelea kupush, push, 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 push.
Yes. Yes.
Ukijua uko katika kusudi sahihi na unajua kabisa neema iko pamoja na wewe, push, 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 push kwa nguvu zako zote, push.
Mm. Ndio. Yes.
I'm telling you, ni swala la muda tu, watu watakijua ambacho kinafanyika.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo aidha watu wanakuambia, wanakusifia, wanakuambia unafanya vizuri, aidha ni marafiki zako, usiwasikilize.
Mm.
Wewe msikilize, msikilize Mungu.
Mungu.
Na Mungu atakutofautisha na kufanyia kitu cha ajabu sana.
Amen.
Yeah.
Amen. Wow. Leo ni siku nyingine.
Yeah.
Tunatamani na tuko tayari kusikia kitu ambacho Mungu ameweka moyoni mwako tupate kujifunza kwa upya tena.
Kwenye usiku wa badiliko, Onesmo, kitu nachokipendaga ni hatuna specific topic.
Yes sir. Mm.
We flow according to the flow.
Mm. Yes.
Sikaeleweka.
Yeah.
We flow according to the flow. Kile ambacho kipo kwa wakati huo ndio hicho hicho
Tunafua nacho.
tuna flow nacho.
Mm.
So nadhani last week tuliangalia sana kuhusu nguvu inayotumika katika kulinda.
Mm. Ndio.
Tukajifunza sana kwamba kuna nguvu za kiroho ambazo zipo. Sasa leo natamani tuangalie tena kuna walinzi.
Okay.
Kuna walinzi kwenye ulimwengu wa roho ambao wanalinda.
Ndio. Ndio.
Na hawa walinzi ni roho.
Mm.
Alafu hizo roho zina uwezo wa kuingia kwa watu, kwa wanyama, kwenye tabia.
Mm. Ndio. Ndio.
Zikiingia kwa watu zinaweza zikaleta tabia, zikiingia kwa watu zinaweza zikafanya kitu chochote.
Ndio. Mm.
Lakini swala ni kulinda kitu ambacho kiko katika eneo hilo.
Mm.
Lakini hizi roho zinaweza pia zikavaa mwili.
Mm.
Sio kama unanielewa.
Ndio.
Hizi roho zinaweza zikavaa mwili, hizi roho zinaweza zikamvaa mnyama, hizi roho zinaweza zikageuka kwenye chochote kile.
Mm.
Lakini nia ni kulinda, ni walinzi.
Mm.
Kwa hiyo kazi yao ni kulinda.
Ndio.
Na usipokuwa makini, unaweza kwa mfano ukaingia kwenye territory fulani.
Mm.
Kwa mfano ukaingia kwenye familia fulani kuoa.
Mm.
Kama wanalinda watoto wa hiyo familia, na wewe ukaingia kwenye hiyo cycle.
Mm. Mm.
Kama watoto wa hiyo familia ni walevi, usipokuwa makini unakuwa mlevi.
Yeah.
Kwa sababu tabia ambayo imeachiliwa pale ni mlinzi kuwalinda hao watoto kwenye hiyo boma.
Mm.
Sio unaelewa?
Ndio.
Muda mwingine unaweza kaingia sehemu na ukajikuta na wewe ni mzinzi. Kumbe watu wa hapo wameshikiliwa na aina hiyo ya tabia kwa sababu ni walinzi.
Mm. Ndio.
Uzinzi ni mlinzi.
Ndio.
Nadhani ukisoma kwenye Hesabu 25, Biblia inasema walipofika Shitimu, wana wa Israeli wakaanza kuzini.
Mm. Yeah.
Wakala vitu vilivyotolewa sadaka, wakaanza kuzini na watoto wa Kimoabu.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Lilikuwa ni shauri la Balaam alilomfundisha Baraki, ukisoma kwenye Ufunuo kwamba Balaam alimfundisha Baraki namna ya kulinda na namna ya kuwadefeat wana wa Israeli, wasichukue mali zao, wasifanye chochote.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Ndio.
So the only way ni kuwatengenezea aina ya tabia.
Mm.
Walipokula chakula, chakula ni mlinzi.
Mm.
Walipolala na watoto wao wa kike, watoto wao wa kike ni walinzi. The moment wamelala nao wakabadilishwa mind.
Ndio.
Kwanza hawataki kutoka Shitimu.
Mm.
Cha pili, tabia ikawa ni kali ndani yao, wakawa miili yao inawaka tamaa ya uzinzi.
Mm. Mm.
Sio kama unanielewa.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia hivyo vitu, hizo tabia zote ni aina ya tabia ya ambazo zinaachiliwa kulinda watoto wa hilo boma.
Mm.
Kwa hiyo wewe wanakujua una nguvu na kuja wanakudefeat nguvu yako kutokana na tabia ambayo wameiachilia.
Mm. Ndio.
So ile tabia inakuwa ni aina ya walinzi wanaoshikilia boma lao.
Mm.
Sio kama umeelewa.
Ndio.
Na wakikupiga na aina hiyo ya tabia unakuwa defeated.
Mm.
Kuna vitu hauwezi kufanya tena.
Mm.
Kuna maamuzi ulisema utayafanya, huyafanyi tena.
Ndio.
Haujawahi kuonaga unaenda sehemu unakuta kuna tabia ya ulevi kupindukia watu wa hiyo sehemu.
Mm. Ipo.
Sio kama unanielewa.
Ndio.
Na wewe ukiingia kwenye hiyo jamii usipokuwa makini na wewe unakuwa mlevi, alafu unakuwa wa kwao.
Ndio. Ndio.
Unakuwa hata uogopi tena.
Ndio.
Unakuwa unaona ni maisha ya kawaida, means ushakamatwa.
Ndio. Yes.
So ile tabia unayoiona ni aina ya nani? Ya walinzi.
Mm.
Inafanya nini ile tabia? Inazuia chochote ambacho kiko pale kisitolewe. Inawezekana wale watu ungewafungua wangekuwa watu wakubwa sana, hawataki.
Yes. Yes.
Ungewapa aina fulani ya maarifa wangekuwa, lakini wanawalinda watu wao. Kuna namna hawataki wasogee kwenye eneo fulani.
Mm.
Kwa hiyo the only way ni kusababisha watu wote pale wawe walevi wa kupindukia, alafu wanaishi hapo hapo kijijini au hapo hapo kwenye huo mtaa hadi wanazeeka, na watoto nao wao wakizaliwa na wenyewe wanaingia kwenye hiyo nini, kwenye hiyo tabia.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Unadhani ni tabia ya kawaida? No, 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 no. Kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ni mkubwa sana, na ulimwengu wa roho uko very tricky.
Mm.
Unaweza kwa kuchezesha unavyotaka ucheze. So ukielewa mbinu hii ambayo adui anaitumia, unatakiwa kuwa makini sana.
Yes.
Lakini kuna muda hawa walinzi wanaonekana wakawa wanyama kabisa.
Mm.
Kuna watu ni kuna makabila wanakuambia kwetu sisi kuna nyoka huyo anakaga sehemu fulani, lakini huyo nyoka haonekanagi.
Mm. Okay.
Huyo nyoka babu tu ndo anaweza kaenda kuongea naye.
Mm.
Ukienda na babu unamuona, ila ukienda peke yako humuoni. Umeelewa?
Yes.
So yule nyoka anasimama kama mlinzi wa lile boma kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Sio nyoka wa kawaida.
Ndio.
Wanakujaga kulinda, wanakujaga kuangalia nini kinachoendelea.
Mm.
Na watu wa sasa wanaotoka katika hilo boma au hiyo nyumba, ni rahisi sana kuexperience ndoto ambazo zinahusiana sana na nyoka, kwa sababu wanaanza kukutokea kwako wewe kwa njia ya ndoto.
Mm. Mm.
Lakini kuhani wa hiyo boma yeye hana haja ya kutolewa kwa njia ya ndoto, yeye anaweza kuaccess na akatokea naye.
Mm. Mm.
Wengine wanalindwa kuna simba, wengine wanalindwa kuna nyati, kuna wanyama wengi wanatumika kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Yes.
Wanasimama kama walinzi kwenye kulinda kitu fulani.
Mm.
Wanakuwaga wana maslahi ya kwa nini wanakilinda iko kitu.
Mm. Yes.
Sasa the same unapokuja kwenye kazi, kwenye biashara, kuna watu wanasemeshaga viti maofisini, wanakilinda iko kiti. Na wakikilinda iko kiti wanawekaga walinzi.
Okay.
Hii nitafundisha leo kitu kikubwa sana, watu wanisikilize sana maofisini. Unakuta mtu ameweka mlinzi labda ni afya, magonjwa. Yeye akikaa haumwi.
Mm.
Mkimuondoa akaja mtu mwingine, yeyote anakaa kwenye iko kiti anaumwa.
Mm.
Ataumwa, ataumwa, ataumwa mpaka ataondolewa.
Mm.
Akija mwingine akaekwa ataumwa. Ni mpaka yeye arudishwe.
Mm.
Kama sio yeye kurudishwa, aamue kumuondoa mlinzi wake, yani vitu alivyovifanya viondoe. Ama aje mtu mwenye ufahamu wa kiroho kukiombea kitu, kwa sababu anajua katika kile kiti kuna ulinzi umeachiliwa.
Mm. Ndio.
Na ulinzi ulioachiliwa pale umeachiliwa ulinzi wa magonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote anayekaa kwenye hiko kiti ataandamwa na magonjwa. Kunisikia shuhuda moja, kuna mzee alipandishwa cheo. Alipopandishwa cheo yule alikuwa pale akaondolewa, alikaa muda mrefu sana. Akaondolewa, kwa hiyo akaingia. Kuanzia ameingia akawa anasinzia tu. Performance inashuka, performance inashuka, performance inashuka, performance inashuka, performance inashuka.
Okay.
Jamani, mbona mabosi wakikaa wanasema lakini huyu sio yeye.
Eh,
Mbona kabla tujampeleka pale performance yake ilikuwa nini?
iko vizuri.
Nzuri.
Mm.
Sasa hivi kumbe akiingia ofisini, akiingia saa 2, akishakunywa chai labda au ameingia tu hivi, anapigwa na usingizi.
Mm. Ndio. Mm.
Anakuja kuamka saa 7 mchana.
Mm.
Akienda kula akirudi, akienda kula niko vizuri, akirudi tena analala mpaka saa 11. Kuna muda hata watu wakimgongea asikii. Kwa hiyo files na files zipo mezani, hakuna kazi inayofanya nini?
Mm. Inayotoka.
Inayotoka. Yaani sasa ikafika muda mpaka yeye mwenyewe nampa shida. Akiwa nyumbani yuko vizuri, akiingia ofisini tu kiti akikikalia, issues zinaanza kufanya kazi.
Mm.
So watumishi wakajua, huyo mtumishi alikuwa ananielezea, wakaenda wakaomba, walipoomba mapepo yakalipuka yakasema, baadaye akafunguliwa akaendelea vizuri.
Mm.
Sasa watu wenye wa namna hiyo wenye ufahamu kwamba ni kitu cha kiroho ni wangapi kwenye ofisi? Na ndio maana nadhani Mungu akinipa nafasi nitabidi nifanye operation moja ya nishafanyaga sijui mwaka jana mwaka huu.
Ya mwaka jana.
Ilikuwa ni kuhusu kiti, nafasi kwenye ofisi sikumbuki.
Yes. Ndio. Ulio.
Lakini vinakuaga vina vita sana. Nafasi yoyote unayoitaka kuchukua, na leo tutaangalia, usipojipanga hiyo nafasi uichukue.
Ndio.
Mtu anaweza akaondoka lakini vitu vyake visiondoke.
Ndio.
Na ndio maana wazee wanaweza wakawa wamekufa lakini walinzi hawajafa.
Ndio.
Kwa mfano wameacha walinzi fulani kwenye hiyo familia, kuna maneno waliachia kama walinzi.
Mm. Ndio.
Wazee wanaweza wakawa wamekufa lakini yale maneno bado yapo.
Ndio. Mm.
Ukitaka kuona mzee Yakobo alimnyang'anya Ruben nafasi kwa maneno.
Mm.
Unakumbuka?
Ndio.
Na Ruben asiwe na ukuu.
Yes.
Watu wake wawe wachache. Aliachia maneno ya ulinzi.
Yeah.
Kwa hiyo nafasi ya Ruben ikaanza kunyang'anywa.
Mm.
Kuna walinzi ambao walisimamia, anapokuja mtu wa Ruben anaondolewa.
Mm.
Na hakunaga mtu wa Ruben alikuwa kiongozi.
Of course.
Sio kama unaelewa.
Yeah.
Nafasi ya Ruben akachukua nani? Akachukua Yuda.
Mm.
Kwa sababu Ruben mtoto wa kwanza alikuwa na nafasi ya kikuhani, alikuwa na nafasi ya kifalme.
Mm. Yes.
Si ndio?
Ndio.
Kikuhani akachukua Yuda, nani kifalme akachukua Yuda.
Yuda, yeah.
Ndio maana Daudi akatokea kwenye
Ni kabila la Yuda.
kabila la Yuda. Inapokuja kwenye ukuhani Lawi akachukua nafasi yake.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini kiuhalisia ilitakiwa nafasi zote ziwe za Ruben, sababu ni mtoto wa kwanza ambao ni haki.
Zote zitoke kwa Ruben. Mm. Ni kweli.
Ni kama sisi ni uzao wa kifalme na kikuhani kwa sababu ya Yesu kama limbuko letu.
Ndio. Yes. Ndio.
Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Ndio maana sisi tunasema sisi ni uzao wa kifalme na kikuhani.
Mm. Yes.
Umepata hiyo concept eh?
Yes.
So the same ilitakiwa kwa Ruben, lakini nafasi yake ikatolewa, alafu akasimamishwa walinzi. Na ndio maana kuna sehemu Musa aliona sana wanakufa, akasema na Ruben asife ila aishi, kwa sababu alikuwa anajua nini kimefanyika kwenye nafasi ya Ruben.
Ndio.
Kuna walinzi wamewekwa, anawaondoa wale walinzi na kumruhusu sasa Ruben aweze kuishi, kwa sababu Ruben alikuwa na kabila lake linapuputika.
Mm. Ndio. Yeah. Yes.
Sio kama anaelewa.
Ndio, nakuelewa.
Kila anapotamani Ruben kukaa kwenye nafasi anaondolewa.
Ndio.
Akitamani kuwa mtumishi wa Mungu anakuwa mlevi ghafla.
Yes.
Akitamani si kusoma Biblia analala. Yaani chochote kinachohusiana na utumishi kwake kuna walinzi.
Mm. Yes.
Anapotaka kuwa mtumishi wanashindana na utumishi wake mpaka anakata tamaa.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna walinzi wameachiliwa kwako, inawezekana wameachiliwa kwenye swala la ndoa.
Mm.
Yaani kuna walinzi wamesimama kwenu, wanachoshindana ni ndoa, hakuna ndoa.
Mm.
Yaani likija swala la elimu hawana shida, walinzi hawasimami.
Ndio.
Linapokuja mtu amekuja kuintroduce kwenu anataka kukuoa, walinzi wanasimama, wanakuzuia, hakuna kuolewa.
Ndio. Mm.
Hawa walinzi wapo kwenye ulimwengu wa nini?
Mm.
Wa roho, na matokeo yanatokea kwenye ulimwengu wa nini?
Wa
Wa mwili.
wa mwili.
Nazungumzia tena kwenye ofisi, unashangaa kila unapojaribu watu wamelinda kiti chao, watu wamelinda hiyo meza.
Mm.
Ninapozungumzia kiti, meza, sio viti hivi.
Yeah.
Nazungumzia nafasi katika ulimwengu wa roho, kwamba hiyo nafasi inakukataa.
Yes. Ndio.
Unakaa muda mfupi umepewa, umehamishwa, muda mfupi wa kumiliki, baada ya hapo unapoteza.
Yes.
Unajiuliza nini kinachoendelea? Sio kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, jamaa hawataki kabisa, kwa sababu kuna maneno yanayolinda, kuna mtu analinda hayo, anailinda hiyo nafasi, kuna vitu amevifanya.
Mm. Mm. Ndio.
Ni kama sisi tunaposemaga ninapanda malaika, ninaachia malaika wakasimame kwenye biashara yako.
Mm. Ndio.
Sinapanda walinzi.
Ndio.
Wale malaika kazi yao ni nini?
Ndio.
Kazi yao wale malaika, akija mtu yoyote ambaye sio wa upande wetu ameleta vitu vyao, wanashindana naye.
Mm. Mm.
Nyinyi huko nje hamuoni, lakini mtu akiwa na macho ya kiroho anaweza akaona.
Ndio.
Unanielewa?
Yes, nakuelewa.
Maana yake tunaposemaga sisi ninaachilia moto, ninaachilia sijui nini, ninazingira kwa wigo, ukingo, ninaachilia ulinzi.
Mm.
Ni maneno tu tunaongea, lakini kwenye ulimwengu wa roho hivi vitu vinajipanga kwamba vinakaa na vitu vinatokea.
Ndio. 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 Ndio.
So the same kwenye ulimwengu wa roho, watu wanaweza wakaachia walinzi kwenye vitu vyao, alafu wewe unataka kuja kuchukua ama kupewa vitu visitokee.
Mm.
And it's biblical. Nifungulie na mimi kitabu cha Wafalme wa Pili 17:24.
Wafalme wa Pili 17:24. 17:24. Biblia inasema, naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kuta na Ava na Hamathi na Sefarvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake.
Hapo hapo.
Ndio.
Huyo mfalme aliwachukua mateka.
Yes.
Mateka wa Israeli wamechukua mara mbili. Suleiman baada ya kuzingua ufalme ukagawanyika, eh?
Mm.
Unakumbuka?
Ndio.
Ukagawanyika ufalme wa Israeli na Yuda.
Ndio.
Yuda akabaki makabila mawili, Benjamin na Yuda. Afu makabila mengine yote yakaenda upande wa nani?
Ndio.
Wa Israeli.
Yes.
Israeli, Sham, Syria wakawachukua mateka.
Mm. Ndio.
Alafu huku Yuda walichukua mateka na Babylon.
Okay.
So unakumbuka eh?
Ndio, ndio, ndio.
Yes. So mfalme wa Ashuru alipochukua mateka akawaondoa.
Mm.
Biblia inasema akawaleta watu kukaa kwenye ule mji.
Ndio.
Mji wa miji ya Israeli, Samaria.
Ndio. Ndio.
Sababu ni kama makao makuu ya upande ule wa kaskazini, waliweka Samaria ndo makazi ya mfalme.
Sawa.
Umeelewa eh?
Ndio.
Alafu huku chini Yerusalemu.
Ndio.
Sio kama umeelewa?
Ndio.
Katika mji ule ndio maana wanaotamka Samaria.
Ndio. Ndio.
So hiyo akaleta makabila kutoka katika nchi za Kutha, Ava, Hamathi, Sevaimu.
Mm. Ndio.
Sawa?
Yes.
Watu watano pamoja na yeye mwenyewe, watu kutoka Ashuru akawaleta.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mataifa matano yakaja kumiliki ule mji.
Ndio. Mji wa Samaria.
Mji wa Samaria.
Yes.
Yaani ile Israeli watu wakaja kukaa.
Ndio.
Kwa sababu wana wa Israeli wamemtenda Mungu madhambi, wamechukuliwa utumwani.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini walichokuwa wanashindwa kuelewa, hii ni miji ya watu.
Okay.
Hizi ni territory za watu.
Ndio.
Ndio nimezungumzia nafasi.
Ndio.
Wewe unaamka tu kwa sababu umeambiwa nafasi iko wazi, unaamka tu kwa sababu bwana umepandishwa cheo.
Ndio.
Swala unaweza ukaingia kwenye cheo na ndipo mauti yako inapokukutia. Sio umeona?
Kabisa.
Yaani kuna watu ni bora alikuwa anaishi vizuri alipokuwa hajapandishwa cheo.
Ndio.
The moment alipandishwa cheo, kama sio mauti ya mwili kabisa kumkuta, ndoa ilikufa.
Mm. Ndio.
Unajua kuonaga watu walipopata mafanikio ndipo yeye na mke wake ndoa zikafa.
Mm.
Issue sio upendo. Uliingia kwenye hiyo nafasi bila kuijua hiyo nafasi watu wamezungumzishia nini.
Mm.
Kuna mauti hapo.
Mm. Ndio.
Halo, ni kama Joshua alipotamka kwa mji wa Yeriko akasema atakayeujenga atafiliwa na mtoto wake kwa kuweka msingi.
Mm. Ndio.
Alafu pia atafiliwa na mtoto wake wa pili kwa kuweka nini? Malango.
Mm.
Unanikumbuka?
Ndio.
Alafu mtu akaja kuujenga, alafu mauti ikamkuta. Alipata ile tenda, alifurahia, si ndio?
Mm. Ndio.
Lakini the moment ameanza kupata hela, kuna mauti.
Yes.
Kwa sababu huo mji kuna walinzi wa mauti.
Mm. Mm.
Kuna walinzi kwenye ulimwengu wa roho wana mauti.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote anayeshika kama hana ufahamu wa kiroho anakufa.
Ndio. Yes.
Ule mji ukatamkiwa, maji yake yakawa ni machungu, vitu vikawa vinakufa.
Mm. Mm.
Unakumbuka mapooza?
Ndio. Yes.
Hadi alipotokea mtumishi wa Mungu kufuta, kuondoa, kwa sababu alikuwa na mamlaka, ana nguvu na hawa walinzi ambao wamewekwa.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Yes.
Ndio maana mimi nawaambiaga watu, yaani usijifanye wewe mwamba. Vitu, yani watumishi hawakwepeki.
Mm. Ni kweli.
Labda na wewe uwe pia ni una ufalme lakini una ukuhani. Umeelewa kwamba unajua siri za ulimwengu wa nini? Wa roho. Usipokuwa na siri za ulimwengu wa roho, mimi nataka nikwambie, ukiona nafasi yote umesogezwa, usiingie kichwa kichwa.
Mm.
Mtafute mtumishi wa Mungu unaposali.
Mm.
Mwambie, Baba, Mungu amenisogeza, lakini najua.
Ndio.
Na ndio maana tunanyenyekea chini yako. Kuna mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yako.
Mm. Yes.
Tamkia neno.
Mm.
Na ngoja niwaambie, msiende mikono mitupu.
Mm. Kabisa.
Nendeni na sadaka, kwa sababu sadaka zinasimamia maneno, zinashikilia maneno ambayo mtu umefanya nini?
Mm. Ndio.
Umeyasema, yanasindikizwa na ile sadaka.
Mm. Yes.
Sasa mtu kapata promotion ya milioni 20. Sawa, anaenda na sadaka 10,000.
Toka kwenye milioni 20.
Sawa, tunatoa kutoka moyoni, lakini kweli huu ndio moyo. Ndio umetoka kupenda.
Mm.
Mungu, Yesu akakaa kwenye kikapu akawa anaangalia. Sadaka is very serious issue.
Of course.
Alafu zina maana. Yesu akaangalia umetoa matajiri, alafu akaja mama na senti hizo mbili. Mama alitoa chote kutokana na uwezo wake.
Yes.
Alafu akasema huyu ametoa kingi, means kina value kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Mungu anachokiangalia, alichokubarikia nacho kinaendana na unachomtolea.
Ndio.
Ni kweli hizi sadaka ziendagi mbinguni.
Mm.
Hizi sadaka kiukweli zinatumika hapa hapa duniani.
Ndio.
Lakini Mungu anazitaka hapa hapa.
Ndio.
No, ufalme wake Mungu uko hapa.
Yes.
Tunasemaga ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa.
Hapa duniani.
So tunajenga ufalme wa Mungu wapi?
Hapa duniani.
Hapa. Katika ufalme wa Mungu kuna watumishi wa Mungu, hao ndo wanaokula hizo sadaka zake. Wewe wape. Kama hawatakula watasaidia vitu vingine, watajenga kanisa, watanunua vyombo, wataenda kuhubiri injili, watoto wao watapata ada.
Ndio. Yeah.
Ndo kazi ya sadaka.
Ndio. Yes.
Unajua kuna makanisa mtumishi wanataka kumuonaga, yani mtumishi amepauka siku zote.
Mm, mm, mm.
I refuse it.
Kwa sababu ndio utumishi kabisa.
I refuse it. Mimi hamtaniona nimepauka. Hamtaniona hata kama sipokee sadaka.
Mm.
Sitokaa kupauka.
Mm.
Nishakataa.
Ndio.
Yaani kuna watumishi, ili ni pepo. Yaani sifa yao kuwaona watumishi wana haso.
Ndio.
Mtumishi anatembea kwa miguu, mtumishi anatembea na malapa, mtumishi ana nguo moja abadilishi. Yaani ndio furaha ya washarika.
Mm.
Kwamba sasa huyu ndio mchungaji. That's not godly.
Mm.
Never. Huo sio utumishi.
Mm.
Biblia inaniambia na kuna wanawake kina Mariamu, kina Joan, si ndio?
Mm.
Wale mke wa yule mtumishi alikuwa wakili wa Pilato, wakamtumikia Yesu kwa mali zao. Walikuwa na mapepo wakatolewa. Biblia inasema na wanawake wengi zaidi wakamtumikia Yesu.
Mm.
Sio kama wanafunzi, mshiko, wanatoa sadaka. Na ndio maana Yesu alikuwa ana sadaka nyingi mpaka anashindwa kuzihesabu. Akamtafuta mtu kazi yake hesabu nini?
Sadaka.
Hesabu sadaka. Zile sadaka Yesu alipa nazo.
Mm. Mm.
Hapa hapa walipoona kwamba hawana sadaka, mpaka samaki walitoa sadaka.
Mm.
So usijione kwamba hela yako inafanya kazi sana. Ngoja nikwambie, kuna watu Mungu amewaandaa ni mama samaki.
Mm.
Yana masadaka ya kusababisha Yesu akiingia mji wowote asipate shida.
Yes. Yes.
Kuna kina mama wale, mama nani yule, ule mji unaitwaje? Yule mama alimtunza Elisha.
Mm, mjane.
Sio mjane, achana mjane, mjane amlinda Elia. Yule alipata mtoto, alikuwa hana mtoto, akamjengea Elia nyumba, akamweka kitanda na nini.
Ah. Mm.
Yule mama Biblia anasema ni mama mwenye cheo katika ule mji. Mama alikuwa na fedha, akamtumikia Elisha. Alafu alipomtumikia Elisha, yule mama, Elisha akamtuma Gehazi, kachunguze huyu mama ana tatizo gani niweze kutamka.
Mm.
Kumbe sadaka inaweza ikatekenya moyo wa mtumishi mpaka mtumishi kwa sababu ya neema ambayo Mungu anayo akatamka.
Ndio. Ndio. Yes.
Yaani unafungwa alafu walinzi wamekuwekea usipate watoto, alafu kuna mtu ana kwa sababu ya ulivyonyenyekea chini yake anaamua kulifungua kwa sababu ana hiyo grace.
Mm. Ndio.
Unajua watu tunashindana kwenye vitu vya kiroho.
Yes.
Vitu vya kiroho alichonacho anacho tu.
Ndio.
Mnaweza mkaamini waganga wana nguvu, lakini hamtaki kuamini watumishi wa Mungu wana nguvu. Ndipo ambapo tunachemka.
Ndio.
Mtu yote ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu kwa sehemu yake ana nguvu ya Mungu.
Yes.
Anawezekana akawa sawa, hatendi sawa sana mapenzi ya Mungu, lakini haimaanishi kwamba ile neema imeondoka.
Mm.
Bado ile grace ipo.
Ndio.
Sio kama yule mama alivyokuja, mbona nasahau jina lake, mama wa wapi yule?
Ndio. Ni Mshunami.
Kwenye Wafalme. Akapata yule mtoto, yule mtoto baadaye alikujaga kufa, nakumbuka.
Ndio.
Elisha akasema usinitanie, akaenda kalala juu ya ule mwili, akapuliza pumzi. Alafu mtoto baadaye akapiga chafi akainuka. Sawa.
Ndio.
Alafu baadaye kulikutokea njaa katika ile nchi. Elisha kwa sababu ya kukumbuka sadaka za yule mama akamwambia kuna njaa inakuja. Yule mama akakimbia akaenda nchi ya Mshunami.
Mwanamke Mshunami. Yes.
Akakimbia nchi ya Sidoni. Akaambia kimbia nchi ya Sidoni, kuna njaa inakuja katika Israeli.
Mm.
Kimbilia Sidoni. Alafu akakaa Sidoni mpaka njaa ilipoisha, akarudi. Aliporudi akakutana na Gehazi, yupo kwa mfalme. Gehazi anamuelezea mfalme kuhusu mama. Nadhani nishafundisha hili somo. Gehazi ingawa ni alikuwa na ukoma, lakini nifundisha kwenye ibada ni kwenye nini nifundishe?
Ndio. Ilikuwa ni baadaye.
Jumapili au Jumatano?
Jumapili.
Kwa Jumapili.
Yeah.
Ingawa alikuwa na ukoma Gehazi.
Ndio.
Yeah. Gehazi akapata nafasi kwa mfalme.
Ndio.
Alipopata nafasi kwa mfalme, wakati anaongea yule mama Mshunami akatokea. Alikuwa amekaa miaka 7, mali ishapotea kila kitu. Biblia inasema ilirudishwa mali yake yote, alafu pia na faida zote miaka 7 akiwa hayupo, akarudishiwa hela yake yote.
Mm.
Kwa sababu tu alitenda wema kwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. So ninachosema ni kwamba hakikisha kama Mungu amekupa nafasi ya kusogea, usiende mikono mitupu mbele zake.
Yes. Yes.
Kwa sababu sadaka, Biblia inasema na sadaka za Kornelio, Mungu anasema na sadaka zako ziko mbele zangu zinapiga kelele.
Mm.
Na ndio maana nimemtuma Kefa.
Yes.
Kumbe sadaka zinakaga kumbukumbu na zinakuwaga zinatoaga maneno.
Ndio.
Kama sadaka ya Kaini ilivyokuwa inatoa maneno, the same sadaka ya Kornelio ilipiga kelele mpaka Mungu akapeleka wokovu katika nyumba yake.
Mm. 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 Kwenye nyumba yako.
Sio tu maombi yake, na sadaka zako zimenifikia.
Yes.
Sio kumbe maombi peke yake inafika, lakini sadaka zinafika pia.
Ndio.
Sio kama unakumbuka.
Ndio.
So ninachokizungumzia huko sio, sitaki sana kuzungumzia upande wa sadaka. Iko siku nyingine tutazungumzia sana sadaka, lakini leo nazungumzia, anasema kuna walinzi. Biblia inasema huyu mfalme wa Ashuru akapeleka watu. Lakini nisome mstari wa 25. Kuna kitu kilitokea 25 ambacho hakuamini mfalme. Wafalme wa pili 17:25.
17:25 anasema basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko hawakumcha Bwana Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao.
Hapo hapo walipoenda wakakaa kwenye miji ya watu, miji ya Israeli.
Mm.
Kumbe ile miji ina taratibu zake.
Ndio.
Ile miji kuna simba inalinda nini? Mji.
Ndio.
Kukitokea chochote cha ajabu, simba wanasimama, wanakurarua.
Ndio.
Kama unakumbuka kuna nabii mmoja alitumwa kwenda kumuonya mfalme kwenye hii miji.
Ndio. Ndio.
Alafu akaambia usiongee na mtu, usigeuke. Akafika sehemu kuna nabii mzee akaenda akamdanganya, akaja kala kwake.
Yeah.
Wakati anaondoka nini kilitokea?
Simba.
Simba alitokea njiani akafanya nini?
Akamu.
Akamrarua. Kumbe hii miji ina simba wasioonekana. Hawa simba kazi yake ni kulinda kusudi la Bwana katika huo mji. Hawa jamaa wakauona tu mji, wasiwaone simba.
Simba.
Ukaiona biashara, usiwaone simba.
Simba.
Ukaiona ndoa, usiwaone simba.
Simba.
Ukaona cheo, usiwaone simba.
Simba.
Wewe tu umetokewa huko, ulikuwa cheo cha chini, ukaletwa prrrr. Kumbe kuna simba wasioonekana. Na hawa simba kazi yake, usipoenda sawasawa na utaratibu wanaotaka wao, wanakurarua.
Mm.
Biblia inaniambia walipoanza kufanya kazi, walipoanza kufanya biashara, simba walitokea mchana, sio usiku.
Mm. Yes.
Simba wakawa wanashangaa. Simba sio mmoja, simba wengi. Yaani simba walitokea, Biblia inasema, Biblia inasema neno lions, sio lion.
Mm. Yes.
Umeelewa?
Yes.
Lakini
Therefore the Lord sent lions among them.
yes, sio mmoja.
Mm.
Yaani kama ambavyo unaona paka mtaani, ndivyo walivyokuwa simba.
Mm.
Na hawa simba hawali kitu kingine, wanakula watu.
Yes.
Ni walinzi.
Mm.
Wewe umewaondoa watu, umewaondoa watu, lakini ulishindwa kuondoa nguvu ya kiroho ambayo hawa watu walikuwa nayo mahali pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukienda Ashuru hamna simba, ila ukija pale watu ambao sio wa kwenu, yaani wakija Waisraeli wenyewe, Israeli walikaa pale, ukiwaambia kuna simba hata yaani hata hawajui kama kuna simba.
Mm.
Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna simba.
Ndio.
Na ngoja nikwambie asili ya hawa simba. Wakati Daudi anatawala,
Ndio.
Daudi asili ya kwao ni Yuda. Na saimbo ya Yuda ni simba.
Ndio.
Saimbo ya Yuda ya simba maana ni mfalme.
Mm.
Sawa, eh? Ni mmiliki, ni mtawala, ni mlinzi.
Ndio. Mm. Yes.
Na Mungu alimwapia Daudi kwa Israeli yote hata kabla haijagawanyika, wewe na uzao wako ndio mtakao miliki nchi.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama Daudi hayupo, kwa sababu ya kile kiapo, kuna walinzi wanamlinda Daudi, wanalinda mali ya Daudi.
Mm. Ndio.
Hasa kwa mfano ingekuwa ni kabila lingine ambalo asili yake, ama ndio maana Yesu anaitwa simba wa kabila nini? La Yuda.
La Yuda.
So simba wapo. Hata sisi tunatembeaga na simba, lakini hatujui kama tunatembeaga na simba.
Mm. Yes.
Umeelewa?
Yes.
So kilichotokea, simba wale wale wa Daudi waliokuwepo walilinda mji.
Mm.
Imagine nafasi ipo, nchi iko wazi, lakini simba wapo.
Mm.
Means mfalme wa Ashuru aliweza kuwaondoa watu, lakini alishindwa kuondoa nguvu ya kiroho ambayo ipo kwenye eneo lile.
Mm.
Mtu anaweza akaondolewa kweli, lakini wewe ukashindwa kujua kwamba umeshindwa kuiondoa nguvu ya kiroho ilikuwa inamlinda. Dada, unaweza saa ukapambana, huyo kaka akamwacha huyo girlfriend wake, ukaingia wewe, ukawa girlfriend wa huyo kaka.
Mm. Mm.
Ulichoshindwa ni hiki, ulimuondoa dada mwilini, lakini ulishindwa kumuondoa dada rohoni.
Mm.
Ukiingia kwa huyo boyfriend, unashangaa kuna aina ya magonjwa yanaanza kuambatana na wewe.
Yes.
Kuna aina ya kukataliwa kunaanza kuambatana na wewe.
Ndio.
Kuna aina ya ufilisi kunaanza kuambatana na wewe.
Ndio.
Unajiuliza, mbona kabla sijaingia nilikuwa mzima?
Ndio.
Swala sio wewe, swala kuna walinzi simba, kuna simba wanatafuna.
Mm.
Mungu anamwambiaje Adamu? Anamwambia hivi, kuanzia leo nchi haitakupa mazao ulivyokuwa unapata. Nimeiamuru nchi ili uweze kupata, lazima utoke jasho sana.
Ndio.
Yaani nchi itatoa pale itakapoona jasho lako.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wameshikilia mazao mpaka leo haupati mazao mpaka wameliona jasho lako.
Ndio. Yes. Yes.
Wakiliona jasho lako ndio wanakupa.
Yeah.
Lakini kabla hajatenda hizi dhambi ya Adamu, ilikuwa kwenye bustani ya Eden anapata vitu kirahisi sana. Kirahisi sana.
Mm.
Anapata tu, anapata tu, anapata tu, anapata tu, anapata tu. Kwa nini sasa hivi apate? Ni kwa sababu kuna walinzi wameachiliwa. Biblia inasema na katika mlango wa kuingia kwenye tunda la uzima na tunda la uzima akasimama kerubi mwenye upanga kuzuia njiani, mlinzi.
Ndio. Ndio.
Imagine ardhi ya kawaida inalindwa na viumbe vya kiroho.
Yes.
Ardhi ya Israel inalindwa na nani? Na kiumbe cha kiroho.
Yes.
Mwanangu, usiingie kwenye biashara kwa sababu una mtaji wa pesa.
Yes.
Usifurahi kupewa hiyo nafasi kwa sababu nafasi ilikuwa wazi.
Ndio.
Kuna simba wasioonekana, kazi yake ni kurarua, kuchinja, kuua.
Yes.
Hakikisha unawaondoa kwanza simba.
Simba.
Usipoweza kuwaondoa simba, nataka nikwambie hawa simba watakurarua tu.
Yes.
Ukisoma mistari inayofuata, mfalme wa Ashuru akasema hivi, ninajua hii triki. Hawa jamani, najua. Chukueni nabii mmoja aende, sawa, akawafundishe watu taratibu za kumwabudu Mungu wao.
Ndio.
Hawa simba watatoweka. Nisomee mstari wa 26 nadhani.
Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru, wakasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Masamaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama, wanawaua kwa sababu hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akakae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi.
Ehe. Unaona? Wakajua kabisa hawa jamaa kuna Mungu anayelinda hapa. Kwa hiyo njia mbili tu, hatuwezi kumuondoa Mungu wa Israeli.
Yes.
Kwa hiyo inabidi aje mtu atufundishe namna ya kumwabudu, alafu hawa simba watakoma.
Yes.
Na kweli alipokuja kuhani, imagine simba wengi, kuhani alikuwa huyu mmoja.
Mmoja.
Alipokuja tu kuhani mmoja, akawaambia mnatakiwa kuabudu hivi, kutoa sadaka hivi. Walipofanya tu hivyo, simba wakapotea.
Okay.
Sasa wewe inawezekana kwenye hiko kiti watu wamesemesha waganga wao. Kuna njia mbili tu na mimi leo nakupa.
Ndio.
Kama humtaki huyu Yesu akaondoe nguvu ya kichawi ambayo imewekwa, ninakushauri mfuate aliyekuwa kwenye kiti akupeleke kwa mganga wake, kwa sababu otherwise nataka nikwambie utakufa.
Ndio. Ndio.
Sasa ni bora uishi lakini umemkataa Mungu.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu huwezi kushindana kimwili na simba ambao wamewekwa kiroho.
Kiroho.
Huyu mfalme wa Ashuru, Ashuru hawa jamaa ni wachawi. Hawa jamaa wana miungu.
Kabisa.
Hawa jamaa wanajua nguvu za. Yaani walipoona tu hivyo mchezo, mfalme akasema sina kwambie. Hawa jamaa wametuwekea ulinzi, huu mji hatuwezi kuchukua.
Yes.
Sasa tunyenyekee chini ya makuhani wao, tusiwe wabishi.
Yeah.
Imagine kuhani anayechukuliwa ni mateka, ni masikini, amechoka, lakini ana nguvu ya kiroho ya kuwazuia nani?
Ndio. Ndio.
Simba.
Ndio. Ndio, nakuelewa.
Unanielewa message? Unaweza ukamdharau huyo mtumishi kwa sababu wewe ni bilionea, lakini nataka nikwambie nguvu anayotembea nayo kiroho ni kubwa kuliko wewe.
Yeah. Yes.
Wewe umemshinda mwilini, lakini yeye amekushinda rohoni.
Kweli. Yes.
So unachotakiwa kufanya ni kunyenyekea. Muite asemeshe biashara yako, muite asemeshe kazi yako, muite asemeshe sehemu yako.
Yes. Yes. Ndio.
Kuna watu mtumishi wanaweza hawajakuwa kiroho, lakini anaweza akanunua eneo akaanza kujenga, hajaachilia nguvu ya Mungu mahali pale,
Yes. Mm.
alafu anakuacha tu ujenge.
Yes.
Kama hujasemesha na hautakaa kusemesha, utashangaa kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo hata wewe mwenyewe unashangaa imekuwaje.
Yes. Ndio. Ndio.
Issue sio imekuwaje, kuna simba mahali hapo ulishindwa kuwaondoa.
Ndio. Yes.
Hakunaga kitu ambacho nafurahi. Kuna kipindi nilikuwa naonaga kuna watumishi wa Mungu wanatumaga clip au watoto wao wanatuma clip. Unaona mtoto amefungua duka, amemuita baba yake wa kiroho, amemuita mtumishi wa Mungu, ameenda ameliombea, amelitamkia.
Yes.
Unajua maana yake nini?
Yes.
Anajua mamlaka ambayo anatembea nayo.
Ndio.
Anajua akija naye akasemesha hapa, kama kuna mauti, kuna simba, kuna nyoka, kuna chatu wa kiroho ambao wana kazi yao ni kutafuna, anawaondoa.
Yes. Yes.
Biblia inasema mfalme wa Shamu akasema, mlete kuhani huyu, hatuhitaji kuwa na kuhani saba, mmoja tu ambaye tumemteka, nyinyi mleteni.
Mmoja. Ndio. Ndio. Ndio.
Hakikisheni anawafundisha watu taratibu za Mungu wao.
Yes.
Akisema amkeni alfajiri, amkeni.
Yes.
Akisema toeni sadaka za kuchinja, chinjeni. Akisema toeni sadaka za unga, toeni. Toeni sadaka za mafuta, toeni.
Toeni.
Nyie mfuatisheni tu, alafu tuone baada ya miezi 6 simba wataendelea kuwepo.
Mm. Ndio.
Biblia inasema walipokaa wakaona simba wamefanya nini? Wamepotea.
Mm.
Simba walipopotea wakajua kabisa hii ngoma ilikuwa inalindwa kiroho.
Mm. Yes.
Kuna watu wengi sana ambao simba wanatafuna kazi zenu. Simba wanatafuna hiyo ndoa.
Mm.
Yaani huyo mwanaume umeingia kwao, kumbe huyo jamaa ana walinzi kina simba, afu wewe umeingia.
Mm.
Unaingiaje kwenye territory ya watu kizembezembe?
Ndio.
Hivi wanangu wa kike inakuwaje? Hilo bonge la Bwana usilione mwilini tu.
Mm.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna linyoka linalozunguka kwenye hiyo nyumba, alafu wewe umeingia kwenye hiyo territory.
Mm. Ndio.
Kizembezembe. Hawa jamaa wanakupiga.
Mm.
Sio kama unanielewa?
Ndio.
Kabla hujaingia kuwa mke, mlikuwa mnaishi vizuri, lakini baada ya kujitamkia kwamba wewe ni mke, ukavishwa na pete, alafu na Mungu wa Israeli, wao wana Mungu wa Bukoba huko.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio inaanza kuwa changamoto.
Kabisa.
Haujawahi kuonaga kuna watu wanaweza wakaishi kwenye boyfriend girlfriend hata miaka 10 na kitu.
Yeah.
Siku wanapooana kimbembe kinaanza.
Ndio kimbembe.
Ni kwa sababu umeingia kwenye territory kiuhalali sasa.
Mm. Yes.
Hawa jamaa hawataki kusikia.
Mm.
Wanaanza kushindana na wewe. Wakati ngoja kwambie, kipindi chote hawa Ashuru wanapigana na Israel, huwaone walikuwa wakipigana na simba.
Mm. Ndio.
Walikuwa wanapigana na watu.
Ndio.
Hata walipochukua ni watu. Siku waliposema hii nchi ni ya kwetu, tumeleta watu wetu, simba wakainuka.
Mm. Ndio.
So the same way unaweza ukikaimishwa hiyo nafasi, hakuna kinachotokea.
Yeah. Yes.
Ukikaimishwa hamna kinachotokea. Bosi hata kisafiri akakukaimisha hata miezi hata mwaka, hakuna kinachotokea.
Yeah.
Siku wamemtoa wakakupa wewe rasmi kwamba kaa, ndipo ambapo unaanza kuwaona simba wakiinuka.
Mm.
Leo hii fanya maamuzi.
Ndio.
Kama unataka tuwafukuze hawa simba, simama na sisi kwenye haya maombi.
Mm. Amen.
Tuwafukuze simba, tuwafukuze walinzi.
Amen.
Sasa inawezekana mimi nimetaja simba mwilini, lakini nisema pale mbele kuna ulevi, kuna uzinzi, kuna magonjwa, kuna tabia.
Amen. Mm. Ndio. Kuna magonjwa. Mm. Ndio.
Watu wanaachilia, wanasimama kama simba, kama walinzi, wanalinda teritori zao.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Huchukui kizembe.
Yes.
Ushawahi kuonaga mtu iko kitu anakufa anakufa mpaka yule aliyekaa anarudishwaga, au hakuna mtu mwingine akakichukua?
Ndio. Ndio.
Nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja aliendaga mkoa fulani kufanya kazi, akapewa ukuu fulani wa idara, aliondoka yeye mwenyewe aliondoka.
Mm. Mm.
Alafu yule alitolewa alimwambia hutakaa, wamekuleta kijana, umetoka shule una masters.
Ndio.
Alimwambia hutakaa hapa, hautakaa. Umeelewa?
Ndio.
Aliondoka, aliresign mwenyewe, alisema siwezi.
Mm. Mm.
Sasa wengine wanakuja ili waweze kukaa, ilibidi wakubaliane naye kwamba okay sawa unakaa hapo, lakini taratibu zangu ni hizi na hizi na hizi, maslahi yangu unayalinda, hakikisha kila safari inayotokea hapa ofisini nimo, maslahi yangu yanabaki pale pale, na chochote nitakachokileta kwako unakipitisha.
Mm. Ndio. Unataka nini mzee? Yeah. Mm. Mm. Pale pale. Mm. Ndio.
Marufuku. Yaani akaletwa kuhani kuwafundisha
Mm. Taratibu zao.
taratibu zao, na huyu mtu akasema ehe, fuata taratibu zangu mimi, sio taratibu zako.
Mimi. Sawa.
Hapa taratibu za kazi kwangu hazi apply, hapo uta apply taratibu zangu kama unataka kukaa.
Zangu.
Otherwise, muulize wenzako, hiki kitu anakiachaga hiki, wanaondoka, hiki kiti ni cha kwangu.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa kubali mawili, tuwafukuze simba ukae upande wetu, ama ukubaliane
Yeah.
na wenye simba.
Mm.
Hakunaga kukaa katikati.
Haipo.
Alafu Mungu ana mbabe, kuna saa mnatudharau watumishi wa Mungu, alafu Mungu yani hafanyi kitu kingine chochote mpaka urudi kwa wale wale watumishi unaowatukana.
Yeah. Mm, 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 mm.
Yaani wale unaowatukana wale ndio issue yako inakuwa solved kwa wale wale.
Yes. Yes. Sawa.
So leo issue ni moja tu, tukafukuze simba, tukafukuze hao walinzi.
Yes. Amen.
Inawezekana kuwafukuza kabisa.
Yes.
Nilisoma sehemu moja kuna Benaya anasema Benaya akawaua wale simba wawili wa Moabu, walikuwa wakali.
Mm. Yes.
Sio kama unanielewa.
Ndio.
Afu na muda anasema kuna muda mwingine kwa kipindi cha baridi akashuka shimoni akamua simba mwingine shimoni.
Mm.
Unajua maana yake nini? Walikuwa ni walinzi katika ulimwengu wa roho.
Yeah.
Moabu alikuwa anasimama kama mchawi. Umeelewa?
Ndio.
Hawa simba wa Moabu walikuwa ni balaa. Umepata mstari?
Ndio.
Ni ngapi?
Samueli wa pili 23:20.
Inasemaje?
Sema tena Benaya mwana wa Yehoyada, mtu hodari wa Kabseel, aliyekuwa amefanya mambo makuu, aliwaua simba wawili wakali wa Moabu. Pia akashuka akamuua simba katikati ya shimo wakati wa theluji.
Wakati wa theluji. Kwa nini unatajwa simba? Unajua maana yake nini? Maana yake ni walinzi wa Moabu. Na ndio maana Moabu alikuwa na nguvu ya kichawi.
Ndio.
Kwa sababu ukimchukulia simba maana yake ni king of the jungle. Kwa hiyo ukitaka kutawala, kwanza mkamate nani? Simba.
Yes.
Na ndio maana kuna watu wanasembeaga nyota ya simba, majina ya simba, wanajua kitu ambacho wanakisema kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Nini maana ya simba?
Ndio.
Nini maana ya kuitwa lion? Umeelewa?
Yes.
Ina maana gani? So Benaya akajua, Benaya kwa yuko chini ya jeshi la Daudi. Akashuka akawaua wale simba, kwa sababu alikuwa anajua msiwaone simba mwilini, hawa kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho wanacho, ni spirit.
Ndio. Yes, yes, yes.
So leo tunachoenda kukifanya ni kudefeat spirit ili hiyo mamlaka iweze kuwa nayo wewe.
Amen. Amen.
Tukadefeat hizi spirit ili iko cheo kikabaki kwako.
Yes. Amen.
Tukadefeat hizi spirit ili hiyo afya ikawe ya kwako.
Yes. Amen.
Tukadefeat hizi spirit ili hiyo ndoa ikawe na amani.
Yes. Amen.
Tukadefeat hizi spirit ili ukapate mpenyo kwenye kazi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Amen. Oh, yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes.
Kila roho zinazosimama kinyume na mapenzi ya Mungu, kila roho zinazoweka ukuta, zinazoweka ulinzi kuzuia watoto wa Mungu wasipite, kuzuia watoto wa Mungu wasikae.
Yes. Yes.
Yeyote ambaye ananisikia na amejiungamanisha na haya maombi, ninatuma nguvu ya Roho Mtakatifu kama moto.
Amen. Amen.
Ninatuma malaika wenye panga wakakatekate hao walinzi kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kila kwenye nafasi hapo ofisini walipoweka simba, walipoweka magonjwa, walipoweka aibu, walipoweka wizi, ninatuma simba wa Yuda katakata hao simba wengine, maliza hizo tabia, kila nguvu za kichawi zikaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Kabarabashaka. Yes. Rebakoshandege paratalabakosakada. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kwenye afya yako kwa mamlaka ya jina la Yesu wakakuachie.
Yes. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu wakakuachie.
Amen. Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu wakaachie nafasi yako, wakaachie ndoa yako, wakaachie biashara yako.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kila simba anayesimama, kila simba anayesimama, kila simba anayesimama ambaye anataka kukuangusha, anayetaka kukurarua, anayetaka kumaliza hiyo biashara, anayetaka kumaliza huo uchumi, anayetaka kumaliza hiyo afya, anayetaka kumaliza hiyo ndoa, anayemaliza hao watoto, anayemaliza hilo tumbo, anayemaliza hiyo mifupa, anayemaliza hiyo afya.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Come out in the mighty name of Jesus.
Amen.
Come out in the mighty name of Jesus.
Amen.
Ukamwachie, ukamwachie, ukamwachie.
Yes. Yes. Yes.
Huu moto ukakufuate, huu moto ukakuteketeze, huu moto ukakuchome, huu moto ukakuangamize, huu moto ukakuangushe, huu moto ukakurarue kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Hauna nafasi simba kukaa katika territory yetu.
Yes. Yes.
Hauna nafasi simba kukaa katika territory ya watoto wa Mungu.
Kaparatarabakosha. Yes, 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 yes.
Hauna nafasi simba kupaza sauti yako.
Yes. Amen.
This is not your territory.
Yes.
This is our territory.
Yes.
This is not your territory.
Yes.
This is our territory.
Amen.
Ninamweka huyo mtoto wa Mungu. Ninamweka huyo mtoto wa Mungu akamiliki hiyo nafasi.
Kabarabakashakadabaradabakosha. Amen.
Akamiliki hiyo nafasi.
Amen.
Akamiliki hiyo nafasi. Kila roho za mauti, kila roho za ulevi, kila roho za uzinzi, aina yoyote ya roho mbaya, aina yoyote ya tabia mbaya ambayo mmemwachilia, ikaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Ndio. Makatabara. Amen.
Ikaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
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 Amen.
Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza uzima na uponyaji.
Amen. Amen.
Juu yake.
Amen.
Ninatangaza kusogea.
Amen.
Ninatangaza kufanikiwa.
Amen.
Ninatangaza breakthrough.
Amen.
Ninatangaza kuendelea.
Amen.
Ninatangaza kujulikana.
Amen.
Ninatangaza kukimiliki iko kiti.
Amen.
Akakae katika iko kiti.
Amen.
Akakae katika hiyo nafasi.
Amen.
Akachanue kuliko jana.
Amen.
Akachanue kuliko juzi.
Amen.
Akachanue kuliko wengine.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Inuka ukaangaze.
Amen.
Kwa sababu nuru ya Bwana imekumulikia.
Yes. Amen.
Inakuongoza.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
I pray. Amen.
Amen. Wow, what a session. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kasikilize tena na tena na tena upate vitu vya kukusaidia na naamini utavuka tena kwa kwenye hatua nyingine. Ukipata muda share na watu wengine, watumie link, waambie kuna kitu kizuri Mungu amekifundisha na hivyo baraka Bwana anazidi kukaa juu yako. Amen. Kuna namba zinapita hapo chini, mtolee Bwana kwa sadaka yako na Mungu akubariki sana. Karibu tena kesho ibadani. Baba, wage.
Amen. Mungu awabariki, tukutane tena Jumamosi ijayo.
Amen.
Muda na wakati kama huu.
Yes. God bless you. Uwe na usiku mwema.
Amen.